Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri kwa mfano. Sasa hivi tunaona Mazembe, Manyema, Elia, timu ya Elia Mpanzu ni timu ya nne, AS Vita Club ya nne au ya tano, lakini katika hiyo hiyo ya nne au ya tano yeye ndio kama hajafunga goli basi anatoa assist. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaibeba timu. Kwa hiyo yawezekana usajili nao ni gambling. Akakliki akafanya vizuri, lakini ni hivyo. Kikubwa tusubirie Simba Day hiyo tarehe ngapi? Tarehe 3. Lakini na pia ningeomba timu yangu iombe na timu ambazo ni tunasema ni giant. Kwa mfano TP Englebert Mazembe kwa sasa hivi ni timu ambayo inarudi, ili tujipime kwamba je, msuli upo au tunadanganyana. Kwa hiyo tujipime kwa wale giant, tusijipime kwa zile timu ambazo unaona kabisa ni underdog. Mfano Mazembe ya sasa hivi imebadilika na jinsi ambavyo wanavyo transform kikosi chao cha zamani na cha sasa hivi wana transform taratibu. Kwa mfano namba moja kuna mtu mmoja anaitwa Aliou Fati anatoka Kasaspor bila kama sijakosea. Namba mbili kuna mtu anaitwa Ibrahima Keita anatoka Mauritania Nouadhibou. Namba tatu Ernest Luzolo Sita kama sijakosea. Namba nne, namba tano Magoya Kalonji Ntambwe, alafu sita na nane ni Zemanga Soze na Augustine Oladapo. Pembeni Kizumbi wamemuuza, wapo wengine kushoto ni Oscar Kabwit. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi bado hawajaingia kama wakina tunasema Mora Tao namba 3 bado hajaingia, kuna wakina Joel Bea bado hajaingia, wakina Philip Traore bado hajaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa kupitia hivyo Simba Sports Club, naomba ili niombe, sio lazima, naomba tukutane na timu ambazo ni giant ili tujipime kwamba je, tunapojipima tunajenga au tunabomoa. Kwa hiyo tusitumie mfumo wa kudanganyana kuchukua timu ambazo Hiyo hainihusu mimi, inayonihusu ni timu yangu Simba Sports Club, naombea icheze na nani?
Kama watani zenu wanavyokwenda kucheza na Kaizer.
Na TP Englebert Mazembe ili tujipime jinsi gani ambavyo itavotokea ndugu yangu. Yes.
MZEE WA SALUTI, wakati maboresho yanaendelea, thank you zimetokea, rafiki yako mshikaji yako Willy Essomba Onana amerejea kambini.
Yes. Of course Willy Essomba Onana, mimi bado nitabaki na msimamo wangu. Akicheza na mchezo ambao unaotakiwa wa kuachiana nafasi na wa kupeana kila mtu majukumu nitamsupport, lakini akiwa anacheza mchezo wa skudu makudu bela, too much sluggish, kila mpira mara dana dana mara chenga ambazo hazina tija, bado mimi nitaendelea kuwa na msimamo wangu ule ule kwamba huyu hawezi akatufikisha, ila akibadilika binafsi mimi nitamsupport. Kwa hiyo mimi na support kile kitu ambacho naona kitatupeleka nchi ya ahadi. Ndio maana unaona katika usajili tunaofanya, tunafanya usajili wa namna tatu. Cha kwanza, wachezaji ambao yani zile thank you zilizotokea, wachezaji ambao walikuwa hawaisaidii timu 100%. Cha pili, wachezaji ambao umri kidogo umesogea. Cha tatu, utoto mwingi, kujiona Mungu mtu na usaliti ndani ya klabu. Kwa hiyo thank you nyingi zilizopita hapa zipo katika hizo njia tatu. Kwa hiyo tusubiri msimu unaokuja ndugu yangu, ila kaa zingatia hili, Simba bingwa msimu ujao. Yes.
Nakuuliza swali technical la kiufundi kwa sababu najua una uwezo wa kulijibu.
Yes. Nikiwa na uwezo nitalijibu, nikishindwa nitakwambia hilo nimeshindwa.
Ikitokea Simba wanatangaza kuwa wamemaliza usajili wao leo, eneo lipi ambalo wewe unaamini bado unaudai uongozi kwenye swala la maboresho? Kwa sababu tulikubaliana msimu huu Simba watahitaji kufanya maboresho.
Hapana, siwadai mpaka sasa hivi. Kwangu mimi naona tayari mzani tayari umesha balance kitu, kila kitu kimesha kamilika. Ndio maana kila namba ina mtu wake, kila namba ina namba mbili wake, namba moja, namba mbili, namba moja, namba mbili. Kwa hiyo kwa mimi binafsi, mimi najizungumzia binafsi kwangu, mpaka hapa nimeridhika. Watapoamua kufanya added value nitaridhika zaidi, lakini kwangu ni hivyo. Yes.
Kwenye moja kati ya interview zetu nyuma uliwahi kuzungumzia kwamba kuna siku utapasua jipu la usaliti kwenye msimu uliomalizika.
Yes.
Unaweza kuwa ni wakati sahihi wa kulizungumzia.
Ikitapofikia thank you zimekamilika sasa, alafu na waalikeni karibuni, kwa sababu bado hapa Sulimsia Magori anakuambia usajili bado hujakamilika. Kwa hiyo bado tupo kwenye mfumo wa kusajili. Kuna watu wataondoka, kuna watu wataachwa na wengine wanasajiliwa. Kwa hiyo nisije nikapasua nikaja nikawa nimeharibu. Nasubiri pale itapokuwa limefungwa dirisha pap, alafu ndio nitawaambia bwana, nilimaanisha hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes.
Tukio lipi la refari uwanjani ambalo msimu uliomalizika ukilikumbuka unasema "Ah, sasa VAR ingewahi mapema, huenda hapa kuna haki, aidha tulidhulumiwa au kuna timu uliiona ikifanya ngumi kwenye ligi msimu huu"?
Mechi ya mtani wangu Yanga na EF kama sijakosea, Maxi Mpia Nzengeli anapiga ngoma, ngoma inagonga nguzo Chamazi hiyo, alafu referee anaweka kati. Hilo ni la kwanza. La pili, Sadio Kanouté anachezewa rafu na Mudathir Yahya Abbas, ya tunasema nge kwa watu wanani, tunasema nge au wanasema clutch. Arajiga naona na anasema twende, tunaenda kuadhibiwa goli ambalo lilitokana na uzembe huu. Ni matukio yapo mengi, ila sana hayo ni mawili ambayo niliona kama haya hayapo sahihi, ndio maana nikasema VAR ije, ikishakuja tu Simba bingwa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwa Simba msimu ujao bingwa tupo hapa tutahojiana, bwana, ulisema bingwa tunamaanisha nini? Ili mradi tu VAR imeshakuja na hili la wadhamini mdhamini mmoja na kimya, nitadraft barua yangu, nitamtafuta mwanasheria wangu, nitapeleka pale bodi ya ligi na TFF. Huu ni ushauri jamani, kwa sababu sisi watoto, wale ni walezi bwana. Tunaona hichi kitu kuna conflict of interest, naona hakitokuwa sawa kwa maandishi, kwa sababu every official statement must be documented. Nikiwa naongea haitoshi, mpaka nifanye nini? Ni analyze, niandike, nipeleke kwenye mamlaka husika, ndugu yangu. Basi shukrani sana.